Asante. Ningependa kujua kwenye ujenzi wa madaraja, umetaja daraja la Jangwani, ujenzi wake, usanifu uko tayari. Ningependa kama mna picha mkatuonyeshe usanifu na mkataba, exact date lini unasainiwa, na huo mkataba labda ujenzi wake utachukua kwa muda gani, kwa maana kutoka mwaka gani na kumalizika mwaka gani. Na swali jingine ningependa kujua kama sijui hili linawahusu nini nyinyi au taasisi nyingine kuhusiana na kubeautify mandhari nzuri za barabara zetu zionekane kwenye upande wa garden. Na kama mnahusika nyinyi, hamuoni haja ya kupendezesha jiji kwa kupanda hizo bustani, mandhari kuonekana vizuri unapopita barabarani kama wenzetu?
Nishukuru. Mimi ni Scholastica Mazula, mhariri mkuu wa EFM na TVE. Mtendaji mkuu, ni kushukuru kwa wasilisho lako na nijielekeze kwenye maswali yangu mawili matatu hivi. Utekelezaji wa miradi unafanywa na wakandarasi wa nje. Mmewahi kufanya tathmini kuona ni kwa namna gani tunaweza tukasave kwa kuwatumia wakandarasi wa ndani? Na ni kitu gani ambacho kinakwamisha wakandarasi wa ndani kuchukua miradi mikubwa ambayo mnaifanya hapa nchini? Lakini mimi nina kero moja ya kipande cha kutoka Mzi kwenda Kisarawe, amini Chalinze. Kile kipande kimekuwa kibovu sana. Yaani ni miaka nenda rudi hakitengemai. Ukiingia Chalinze kuelekea Morogoro safi sana, na ile barabara ni ya muda mrefu, nadhani kipindi cha Mkapa kama sikosei. Hapa katikati nini changamoto? Lakini la mwisho, hii barabara ya kutoka Sengerema kwenda Buchosa mpaka Kahunda imekuwa kwenye mpango kwa muda mrefu. Shida iko wapi? Ni lini hao watu watapata barabara nzuri? Wanateseka sana. Mtendaji mkuu, nikushukuru sana.
Asante. Mimi ni Neville Meena, ninafanya kazi na kampuni ya Media Prince. Kwanza TANROAD. Kwa hiyo tunashukuru ofisi ya msajili wa hazina leo mmetoka. Hivi nyewe mna shida gani na waandishi wa habari? Kwa nini huwa hamtaki kukutana na waandishi wa habari watu wa TANROAD? Yaani ninyi ni wagumu, ni watu ambao mmejificha na mambo yenu, mnataka wakati mnaenda kuzindua zenu mnaweka jiwe la msingi, lakini kama hivi tuulizane maswali tuelekezane, ni wagumu. Na mimi nasema tu kwa wazi, ningeshangaa mtendaji mkuu angekuwepo. Hajaja. Yaani hiyo tu ni jai kwamba ninyi ni watu wa kujifungia fungia. Muache. Mnatengeneza barabara zetu, mnafanya kazi kubwa tu mlivyotuonyesha hapa. Lakini kukutana na waandishi wa habari, aya, hey, mnaumwa. La pili, uhusiano wenu na watu wa BRT ukoje? Kwa sababu umezungumzia miradi ya BRT. Nazungumza hivi kwa sababu mmeweka taa za barabarani kuanzia Magomeni kwenda Ilala, ile barabara Chang'ombe mpaka ile barabara ya Kilwa hapo katikati. Zile taa zinawashwa mara chache, na mimi nikaa naamini kwamba ni testing, lakini kadri mnavyojaribu ndio vinavyoongeza foleni. Kwa hiyo umetengeneza barabara taa, mahali pa kutembea kwa mguu pale kuna taa, pale kuna taa, pale kuna taa. Kwa hiyo zikiwashwa tu, shughuli inaanza. Hebu tusaidieni. Lakini bei yake, kwa nini mmeamua kutekeleza miradi yote ya Dar es Salaam ya BRT kwa wakati mmoja, kiasi kwamba mji sasa hivi uko kwenye stand still, yaani hautembei? Ukitoka hapa Mnazi Mmoja kwenda Buguruni mpaka airport, kwenda huko Gongo la Mboto, huko bize. Ukitoka hapa hapo nani niliposema Mnazi Mmoja, chukua na hiyo barabara ya kwenda airport, alafu unaingia Chang'ombe. Chang'ombe angalau kule kumetulia, kumekamilika. Ukija barabara hii hapa katikati ya mji, unapo hii ya Bibi Titi mpaka unakuja kuingilia hapa Serena Hotel, kuja hapa kuko bize. Hii barabara ya Azikiwe ya kuingia Posta Mpya kuko bize. Kwa hiyo yani kimsingi mji umesimama.
Barabara ya Sam Nujoma kuko bize. Kwa nini mmeamua kutekeleza kwa wakati mmoja? Kwa nini hamkufikiria pengine kufanya kwa awamu kidogo kidogo hapa mpaka pale mmemaliza mkahamia? Jiji letu mnalijua lilivyo. Mimi sijui, ni vizuri mnafanya miradi, lakini kwa nini kwa wakati mmoja jiji linasimama watu? Mimi nimekuja hapa, nimepanda daladala, nimepanda bajaji, nimemaliza na pikipiki ndio uweze kufika hapa mapema. Mnapaswa kuangalia wakati mnapoplani, hasa maeneo kama Dar es Salaam. Tatu, kwa nini mnaruhusu magari makubwa kukatisha katikati ya miji? Kwa mfano pale Dodoma. Sasa hivi Dodoma ni makao makuu. Milori imejipanga kuanzia huku Kisasa mpaka Bunge mpaka wapi, na mbaya zaidi nchi yetu haikatazi watu kutembea na magari kwa nyakati fulani. Sijui tunaweza kufanyaje. Kwa nini sijajua hizo ring road kama zitakuwa zinazungumzia watu magari makubwa kama malori yale ya semi-trailer yanasafisha mizigo kutopita katikati ya jiji la Dodoma, yakapita nje yakaendelea na safari badala ya kuingia pale. Na ukiangalia hata ajali nyingi zinazotokea mara nyingi ni malori makubwa yanayoingia katikati ya miji, kutana mabasi na kutana magari madogo. Changamoto hii pengine hili la mwisho, maana nisije nikamaliza muda wa watu wengine. Barabara zinajengwa kwa ajili ya watu, na miji mingi, nimesema mwanzoni kabisa, hata kama mnajifungiaga huwa mnafanya kazi. Miji mingi unakuta barabara zimejengwa nzuri sana. Kwa mfano barabara ile ya kutoka Arusha kuingia Kondoa mpaka Dodoma iko nzuri kabisa. Barabara hii ya kutoka hapa Iringa kwenda kule Mbeya, barabara nzuri kabisa. Tuna changamoto kubwa ya community kutokutunza miundombinu inayotengenezwa na serikali. Hata barabara za miji unakuta hizi mnawekaga vyuma kutengeneza barabara, sijui zinaitwaje kitaalamu, ndio haya tushiriki masomo yenu, kwa hiyo hatujui zinaitwaje. Tengeneza barabara alafu katikati imeweka vyuma kama vya kutenganisha upande huu na upande huu. Alafu unakuta watu wameng'oa, wamegonga, wameharibu. Hata sheria zetu sijui zinasemaje mtu akigonga vyuma akaharibu. Utaratibu ni kulipa faini tu za trafiki. Yaani kungekuwa kuna utaratibu wa mtu umekamatwa umegonga vile vyuma, tukakupigia hesabu ukaenda kutengeneza, mimi nadhani watu wangekuwa na adabu. Lakini kumlipa faini 30,000 kwa sababu kagonga, atalipa 30 ataendelea. Kesho atakuja tena atagonga, kesho kutwa atagonga. Miundombinu imeharibika, wanagonga mistimu ya tairi, wanagonga. Alafu mchana wakati yani inaonekana kawaida tu mmeligonga basi. Alafu sisi tutalipa kodi, watatumia, watapeleka bungeni sports na nini, lakini pesa zimetumika. Kwa nini utaratibu ukoje ambao unaweza ukawajibisha watu watumiaji wa barabara wanapoharibu miundombinu akawa liable kwa maana ya kugharamia kuitengeneza? Asalamu alaykum.
Jamani, samahani kwa sababu tulitegemea kwamba maswali ambayo angeulizwa ni matatu kwa raundi ya kwanza, lakini yameulizwa zaidi ya matatu.
Ngoja tumalizie mimi moja ya mwisho. Ngoja nimalizie afu tutaenda upande ule.
Kwa hiyo naomba nikupe nafasi ya mwisho Tausi, then kabla hajashika mtu anayefuata yajibiwa, then tutaenda raundi nyingine.
Sawa. Asante. Mimi naona amenifilisi filisi, kwa hiyo nataka nijazie jazie katika yale maswali yake kidogo tu. Mimi naitwa Karin Tausi Mbowe, natoka Times FM Radio. Kwanza la Jangwani. Dada ameuliza vizuri, lakini natamani kujua gharama hasa ni kiasi gani. Lakini kuna nyumba zipo Jangwani, tunazifanyaje? Mnatoa fidia au kwa sababu walishalipwa mara kwanza wakapewa vile viwanja ndio imetoka au imekuwaje? Lakini hili la BRT ameliuliza meenda vizuri tu, naomba niulize tena kitu kingine niongezee. Sasa baada hiyo kudonoa donoa kila fezi, na mmeshatuambia kwamba kuna fezi nyingine inakuja ya 5. Lini hasa tutegemee sasa Dar es Salaam itakuwa imekaa vizuri, hiyo miradi ya BRT yote itakuwa imekwisha? Maana sasa ni kero, ni kweli kabisa sisi tunaotoka huko Kimara mpaka kufika mjini, yani inabidi uamke saa 10 kwa sababu tu ya huo ujenzi. Kweli maendeleo ni mazuri, lakini mnadonyoa donyoa sana. Swali la tatu, naomba niulizie kuhusu taa. Mnajenga barabara nzuri sana, lakini taa hakuna. Taa tunaziona hapa mjini tu. Kwa mfano tunaenda mikoani. Yaani Tanzania zina maana sasa hivi tunatakiwa tusafiri mchana tu peke yake. Barabara zetu zinagiza. Hakuna taa ambayo inasababisha ajali kubwa za barabarani zinatokea. Hamfikirii kwamba mkijenga barabara mweke na bajeti ya kuweka taa ambazo tukiwa tunaendesha tunaona? Mbona tukienda katika majiji mengine nchi mbalimbali tunaona vitu vya namna hiyo.
Lakini swali la mwisho, kuna hii barabara ya Temboni, naomba ni declare interest. Hii barabara imekaa miaka mingi sana, kila siku mnaidonyoa, mnaiacha, mnaidonyoa, lini hasa inaisha? Asante. Baada ya kusema hayo nafikiri nimemaliza.
Okay, asante. Basi naomba nikaribishe kaimu mtendaji mkuu wa TANROADS ili aweze kujibu maswali hayo kabla tujaenda kwenye raundi ya pili. Karibu. Hapa hapo tu. Au mnataka akae hapo ama aje huko?
Asanteni ndugu zangu, naomba nijibu hoja au maswali yaliyoulizwa kama ifuatavyo. Swali la kwanza liliulizwa, bahati mbaya sijashika jina kwa wakati ule, kwamba daraja hili la Jangwani mkataba wake sasa utasainiwa lini, exactly date, na swala la beautification kwamba ni wajibu wetu. Kwanza kuhusiana na daraja la Jangwani kwamba litajengwa lini, ni kwamba ni ukweli kwamba maandalizi ya mkataba yameshakamilika. Maandalizi ya mkataba yameshakamilika. Exactly date sintaweza kukupa kwenye hiki kikao kwa sababu kusaini mkataba pia inahusisha na viongozi wetu wa ngazi za juu, ambapo mara nyingi pia ni lazima tushirikiane nao katika kupanga ratiba ambayo itaonekana pia inawafaa kulingana na majukumu yao makubwa mengine wanaendelea nayo. Hivyo hatutaweza kusema exactly date, lakini kwa makadirio yetu ni kwamba ndani ya mwezi wa 10, huu sasa hivi ni mwezi wa 9, ndani ya kipindi cha mwezi wa 10 tuna matumaini makubwa sana ya kwamba mkataba huu utasainiwa, na unategemea kuwa ni mkataba wa miezi 24. Na kuhusiana na swala la beautification kwamba ni wajibu wetu au la, ni kwamba swala la beautification au kupendezesha miji ni jukumu la wadau mbalimbali, sisi pia tukiwa miongoni mwa hao wadau. Jukumu hilo pia linahusisha halmashauri za miji na majiji, taasisi zingine ikiwemo TANROADS. Hivyo TANROADS tunalichukua ya kwamba kuhusu beautification kwa kadri kubwa sana tunaifanya kwa kadri ya bajeti zilizopo tunaifanya, lakini pia sasa hivi ni mkakati wetu sisi ambao unasimamiwa pia na wizara kuhakikisha kwamba tunafanya beautification kama program maalum za kuhakikisha kwamba inajumuishwa katika utendaji wa kazi zetu, na mameneja wetu wa mikoa tayari wameshaelekezwa kuweka program mahususi na kuwasikilisha makao makuu ya jinsi ya kutekeleza swala hili la beautification, ikiwa ni pamoja na kupanda sana sana miti na njia za kutembea kwa miguu pembezoni mwa barabara. Na kuna swali lingine limeulizwa na Scholastica, ameuliza je, hatuoni tumeshawahi kufanya thamani, kuona thamani au saving kwa kutumia wakandarasi wa ndani? Ni sababu ya kutokutumia wakandarasi wa ndani ni nini? Na changamoto ya Chalinze Mlandizi. Kwanza niseme ya kwamba tathmini ya faida za kutumia wakandarasi wa ndani imefanyika, na ndio maana katika wasilisho langu nimeonyesha jinsi ambavyo share ya wakandarasi wa ndani katika utekelezaji wa miradi, hasa miradi mikubwa, ilivyo ndogo, na tukaonyesha hatua mbalimbali na jitihada mbalimbali ambazo serikali imeweka kwa ajili ya kuhakikisha tunainua ushiriki wa wazawa katika utekelezaji wa miradi. Lakini pia waandishi wa habari pia, pamoja na kwamba share kubwa inafanywa na wakandarasi wa nje, na jitihada zetu ni kuhakikisha kwamba tunaongeza ushiriki wa wakandarasi wa ndani, lakini pia tufahamu ya kwamba hata ile miradi inayotekelezwa na wakandarasi wa nje, sio kwamba ile hela inaenda nje pia vile vile yote.
Ni kwamba tunafanya tu kuongeza pia ushiriki wa wazao wetu, lakini sio kwamba ile hela inayofanywa na wakandarasi wa nje pia inaenda nje. Nafikiri hilo pia ni jambo ambalo tunatakiwa tulifahamu na tuwe pia na hiyo concept, kwa sababu mkandarasi yule wa nje atafanya kazi hapa. 80% ya material anayetumia ni material ya hapa ndani. Anatumia diesel ambayo ananunua hapa, ananunua simenti, anatumia simenti ambayo ananunua hapa, anatumia kokoto na vifusi ambavyo anavinunua hapa, anatumia wafanyakazi ambao wameajiriwa hapa, analipa kodi za serikali ya hapa. Kwa hiyo pamoja na kuwa inatekelezwa kwa wakandarasi wa nje, lakini sio kwamba serikali haipati faida kutokana na hilo, pamoja na jitihada zetu za kuongeza ushiriki wa wakandarasi wa ndani, lakini pia sio kwamba tumepata hasara, ni kwamba tunaboresha ili ile faida iendelee kuwa kubwa. Changamoto zinazowafanya wakandarasi wetu wa ndani, kwa sababu umeulizwa, ziko changamoto kadha wa kadha, lakini labda nizitaje tu chache. Mojawapo ni ukosefu wa mitaji. Wakandarasi wetu wengi ni wadogo, hivyo mara nyingine wanakuwa na uwezo mdogo wa kupata mitaji. Na kazi hizi za ujenzi wa barabara tunasema ni capital intensive works. Ni kazi ambazo zinahitaji resources kubwa za fedha ili uweze kuzitekeleza, kwa sababu utahitajika kununua mashine, kukodi mashine, kununua vifaa vya ujenzi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo baadhi ya wakandarasi wetu wa ndani au wengi wa wakandarasi wetu wa ndani uwezo wao ni mdogo. Kwa hiyo pamoja na kukosa pia uzoefu na weledi katika utekelezaji wa miradi, hasa hususan miradi mikubwa. Nimezungumza kwamba hii miradi midogo inatekelezwa kwa 100% na wakandarasi wa ndani, lakini kishakuwa miradi mikubwa pia ni kwamba uzoefu na weledi unahitajika kwenye hiyo miradi. Na kama tulivyoeleza, mkakati wetu mmojawapo ni kwa ajili ya kutatua hayo ni kutenga kazi maalum kwa ajili ya kuwapatia mafunzo wakandarasi wetu ili kwamba waweze kujenga uwezo wa kuweza kutekeleza zile kazi ambazo ni kubwa na zinahitaji teknolojia maalum. Kwa hiyo ni kwamba fedha zimetengwa kwa ajili ya kufanya kazi, lakini sehemu ya hizo fedha ni katika kutekeleza mkakati wa kuwapa pia mafunzo ya kuweza kutekeleza miradi mikubwa. Na kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba tutaweza tukatatua changamoto hiyo. Changamoto ni nyingi, lakini hizo hasa ndio kubwa na maalum ambazo serikali imeziwekea mkakati. Kuna changamoto zingine ndogo ndogo, uwezo wa wakandarasi wetu katika kumanage miradi mikubwa. Sasa hayo ni matatizo ambayo hayako katika serikali pia itaendelea kama sehemu hiyo ya mafunzo kushirikiana na wakandarasi au kutatua matatizo, kwa sababu mradi mkubwa sio fedha pekee na vifaa pekee, bali uwezo wa kusimamia na kumanage miradi hiyo ni jambo la msingi. Vinginevyo utakuwa na mradi lakini hautaweza kutekeleza. Na baadhi ya mifano pia tulikuwa nayo, kuna baadhi ya watu pia hapo nyuma walishawahi kupata pia kazi hizo, lakini pia wakashindwa kutokana na kukosekana kwa weledi na uwezo wa kusimamia miradi hiyo. Lakini serikali imetambua hiyo na sasa inajaribu kuona pia jinsi gani pia itaongeza uwezo wao katika eneo hilo. Barabara ya Chalinze Mlandizi. Barabara ya Chalinze Mlandizi. Barabara hii ni kweli kwamba imekuwa na hali inayoonekana katika kwa muda mrefu, lakini nafikiri pia lazima tupongeze jitihada zinazofanywa na serikali, kwa sababu pamoja na kuwa ile barabara inaonekana kama unavyoendesha pale ni kama inacheza tu gari inakuwa, lakini barabara hiyo haijawahi kuwa serious na mashimo. Ni kwamba tu ni ile, lakini haijawahi kuwa serious na mashimo. Kwa hiyo jitihada mbalimbali zinafanywa na serikali ili kuhakikisha kwamba hiyo barabara na yenyewe inaendelea kuhakikisha, kwa sababu najua ni lango kuu, inaendelea pia kuhakikisha kwamba haina mashimo na inapitika wakati wowote. Na wakati serikali inaendelea kuziwekea katika program za kuijenga pia katika kiwango, katika kuimarisha pia barabara hiyo. Kama ilivyoeleza pia serikali, ni kweli kwamba mahitaji wote tunajua ni mengi na vipaumbele ni vingi, lakini serikali inaendelea kuhakikisha kwamba inaendelea kuongeza uwezo wake wa kuhudumia wananchi na kuweka pia vipaumbele katika kuhakikisha kwamba inahudumia wananchi, ikiwa ni pamoja na hiyo barabara ambayo kama nilivyowaambia, wote hapa ni mashahidi kwamba japo tumeiona kama ina changamoto, lakini haijawahi kuwa serious na mashimo zaidi ya ile tu kwamba unavyotembea unasikia kama gari inayumba yumba. Na barabara ya Buchosa Kahunda, naomba tu nikufahamishe kwamba serikali inatambua na serikali itaendelea kuhakikisha kwamba inaseti kipaumbele na kuseti pia fedha kwa kadri ya upatikanaji wa fedha na kadri ya vipaumbele, na barabara hii na yenyewe ni miongoni mwa barabara ambazo zitapewa kipaumbele. Neville Meena amesema kwamba TANROADS tunajificha, tumelichukua hilo. Kama sasa tulikuwa tunajificha, sasa tumejitokeza na sasa tupo, na siku zote tunaamini ya kwamba sisi hatujajificha, lakini unajua unavyojiona sio unavyoonekana. Yawezekana mimi naona kwamba sijajificha, lakini wewe unayenitazama haunioni, labda kwa sababu labda ni mweusi, lakini tutaongeza visibility. Tutaongeza visibility. Na kuhusiana na mtendaji mkuu kwamba ulijua kwamba hata kuwepo, hapana, haukujua. Sasa hivi kuna ziara inayoendelea mikoa ya Ruvuma, wote mnafahamu. Na katika ziara hizo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea pia kuwaeleza na kufungua miradi mbalimbali ikiwemo miradi ambayo tunahudumia sisi ya barabara na viwanja vya ndege. Sasa Neville, utakubaliana na mimi kabisa kwamba sio hekima yeye kama mkuu wa taasisi kuacha ziara ya rais ambao anafungua mradi ambao tumeusimamia sisi na tumeujenga sisi, utaona kwamba sio hekima kabisa. Na badala yake amenituma mimi mkurugenzi mwandamizi kumwakilisha kwenye kikao hiki. Uhusiano wa BRT, taa za BRT zinasababisha msongamano. Labda hili nitaliacha kidogo, mwenzangu atakuja kulifafanua, lakini kwa ufupi tu ni kwamba hizo taa bado ziko kwenye majaribio. Unajua, mmetueleza kwamba kwani nyinyi hamtembei nchi zingine? Tunatembea, na bahati nzuri tumetembea huko ndio tukaona hivi kumbe kuna taa ambazo ukibonyeza tu, mtu akibonyeza tu inawaka nyekundu alafu anapita, tofauti na zile ambazo unakaa paka usubiri taa yenyewe kuambie. Lakini katika kutembea kwetu tumeliona hilo na tumeliiga. Lakini katika kuiga pia kunakuwepo na changamoto. Unaiga, unakutana na changamoto, unaboresha, unaboresha, unaboresha mpaka baadaye na inakuwa perfect na inafaa kwa matumizi yako. Na miundo mbinu ni kama mnara wa Babeli tumesema vile vile ni kwamba haijajengwa kwa siku moja na haijengwi kwa siku moja. Hata hizo na zile ni jitihada ambazo tunaendelea kuziboresha kuhakikisha kwamba changamoto zinatatuliwa. Na kwa nini BRT zinatekelezwa kwa wakati mmoja? Kwa nini magari yanaingia mjini? Ndugu zangu, tunatekeleza kwa wakati mmoja kwa sababu tunahisi, na Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia alihisi kwamba tumechelewa. Alihisi tumechelewa. Kwa hiyo sasa tukaona kama tumechelewa, si lazima tukimbie. Kukimbia kwenyewe ndio huko, kwa sababu ukipiga hatua moja ukakaa lisaa lizima ukapiga nyingine, hautaweza kuenda na kasi ya maendeleo. Kwa hiyo tumelazimika kupiga hatua nyingi kwa mara moja, lakini tumekubali pia na tunachukua changamoto zilizojitokeza kwa ambition yetu ya kupiga hatua nyingi kwa mara moja au kukimbia kwa mara moja. Tumezichukua na tutahakikisha kwamba katika utendaji wa kazi zinazoendelea tutahakikisha kwamba tunaboresha upitikaji wa barabara zilizopo na kufanya ile kitu inaitwa traffic management vizuri, ili angalau kupunguza pia kero kwa wananchi. Lakini pia tunaomba wananchi pia waendelee kuwa na subira, na sababu kero hizi ni za kitambo kifupi. Kumbukeni pia hata kwamba katika kulima lazima utoke jasho, lazima upate mavumbi, lakini baada ya muda kidogo utasahau hizo, kwa sababu utavuna na utapata mazao, utapata na fedha. Hivyo na sisi tuvumilie tu katika kipindi hiki kidogo, lakini tumelichukua hiyo changamoto Na tutaboresha kuhakikisha kwamba tunaboresha matumizi ya sehemu za barabara ambazo kwa sasa hivi haziko katika matengenezo. Magari kupita mijini ni kweli kwa sababu ya uhaba wa barabara kama tulivyosema, ni kwamba magari mara nyingine yanalazimika kupita mjini kwa sababu ya upungufu wa barabara. Lakini jitihada zinazofanyika ikiwa ni pamoja na nilivyoeleza Dodoma, tunajenga barabara ya mzunguko wa nje. Ile barabara lengo lake ni kuhakikisha kwamba malori hayataruhusiwa tena kuingia katikati ya mji. Ni kwamba yatakuwa yanapita kuchukua barabara za nje na kuendelea na safari. Vile vile kwa Dar es Salaam tunaendelea kama mnavyofahamu, maeneo ya Mbezi kuna utaratibu wa kuhakikisha kwamba asubuhi tunasimamisha malori ili kuhakikisha kwamba tunadumisha usalama, ili kwamba pia tuweze kushare na malori lakini kwa njia salama. Lakini jitihada ni kuendelea kuhakikisha kwamba tuna deploy njia zote ambazo zinawezekana, ikiwezekana kupunguza malori na magari makubwa kuingiza katikati ya miji. Hili la community kutunza barabara ni concern na ni wito na ombi kwetu sisi nyie waandishi wa habari, kwa sababu sasa mmesema hatuonekani, sasa tunaonekana, na sisi pia tunaleta ombi kwenu kwamba tunaomba tushirikiane wote, kwa sababu wote ni wadau wa maendeleo ya nchi hii. Sisi na nyie na wananchi wote ni wadau wa maendeleo ya nchi hii. Tushirikiane katika kutoa elimu kwa wananchi, kwa sababu ni kweli serikali inatumia fedha nyingi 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 sana kwenye kuhakikisha kwamba inaweka miundombinu. Lakini mara nyingine pamoja na jitihada za serikali za kuweka miundombinu, miundombinu hiyo inahujumiwa na mara nyingine haipati faida ambayo imekusudiwa. Hivyo ni rai yetu kwamba wakati sisi tunatimiza wajibu wetu wa kutoa elimu kwa watu na kuhakikisha kwamba tunatoa elimu mara kwa mara kwa ajili ya ulinzi wa miundombinu, na nyie waandishi wa habari tunaomba muwe sehemu ya sisi katika kushirikiana katika kutoa elimu hiyo, ili kwamba miundombinu hiyo itunzwe ili iweze kutusaidia sisi na taifa kwa ujumla na vizazi vinavyokuja, hasa kwa kutambua serikali inatumia fedha nyingi. Na kuna utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanaoharibu miundombinu hii wanaadhibiwa. Lakini kama unavyofahamu, hii ni kama vile wizi au vandalism. Sasa unajua wizi au vandalism haifanyiki hadharani, inafanyika kwa kificho. Lakini serikali sisi TANROADS tuna utaratibu wa kushirikiana na jeshi la polisi ili kwamba inapotokea matatizo hayo ya kuharibika kwa miundombinu tunashirikiana kuweza kuwatambua walioharibu. Kama ni wezi tunaweza tuwakamate na tuwachukulie hatua. Kama ni walioharibu kwa kugonga, basi pia tuweze kuwakamata na walipe fidia ya hiyo miundombinu. Utaratibu huo wa kuwalipiza fidia upo. Kwa hiyo changamoto ni kushirikiana tu na taasisi zingine ili kuhakikisha kwamba tunawatia mikononi na hatiani wale walioharibu miundombinu ili waweze kufidia gharama za uharibifu. Tausi ameuliza gharama ya ujenzi wa daraja la Jangwani. Hili jambo bado halijawa kwenye public, kwa hiyo tunaomba tuwe na subira, muda sio mrefu tutatoa gharama za details toshelevu za mradi huu, kwa sababu kama tulivyosema, mkataba kama haujasainiwa maana yake hili jambo liko katika manunuzi. Sasa sio vyema kutoa details za jambo ambalo halijawa concluded, japo ipo katika hatua za mwisho, lakini kusaini mkataba ndio inahitimisha zile hatua za manunuzi. Nyumba zitalipwa. Tunapenda kuhakikisha tu ya kwamba taratibu za kawaida za sheria za nchi zitakuwa observed wakati wa utekelezaji wa mradi huu. Atakayekuwa na haki atalipwa, asiyekuwa na haki pia hatalipwa. Kwa hiyo ni kwamba tunapenda kuhakikishia kwamba bila shaka, usiwe na shaka yoyote, ni kwamba sheria na taratibu za nchi zitahakikishwa kwamba zinatumika pia katika kutreat wale waliopo pale, kama wana uhalali basi watalipwa. Lini Dar itakaa vizuri? BRT tumeshazungumza. Barabara nzuri, taa hakuna. Nimeeleza tutahakikisha kwamba jitihada kama nilivyoonyesha kwenye wasilisho langu ni kwamba tunaendelea na programu ya kuweka taa. Nimewasilisha pale, nimeonyesha mikoa ambapo taa zimeshawekwa na kwamba serikali inaendelea kutenga fedha za kila wakati kuweka taa. Tunachukua maoni yenu hayo na pia tutaongeza kasi katika uwekaji wa taa. Ni kweli tunatembea nchi nyingine tunaziona, lakini na sisi Tutaongeza pia bidii katika kuhakikisha kwamba tunaweka taa. Na tusijione kwamba tuko dhalili, ni kwamba hata miundombinu ya nchi yetu ni miongoni mwa miundombinu bora katika bara la Afrika, miongoni mwa nchi zenye miundombinu bora katika bara la Afrika. Kwa hiyo tusijione dhalili, ni kwamba tuko na tuna nafasi katika ubora wa miundombinu katika bara la Afrika, japo hata kama sio wa kwanza, lakini tuna nafasi nzuri katika ubora wa miundombinu. Lakini tunahakikisha kwamba tuendelea kuboresha ili tuendelee kuwa bora zaidi na zaidi na tuendelee kutoa huduma bora kwa wananchi. Barabara ya Temboni itaisha lini? Meneja wa Dar es Salaam yuko hapa, utakapomaliza kikao utaweza kuongea naye pembeni, lakini ni katika zile zile jitihada za kwamba serikali inatambua kabisa umuhimu wa barabara zote hasa hizi zinazohudumia wananchi, na kipaumbele kitawekwa kila wakati kulingana na upatikanaji wa fedha. Lakini hiyo barabara na yenyewe ni barabara mojawapo ambayo serikali inatambua umuhimu wake, na tunahakikishia kwamba kipaumbele kitawekwa na yenyewe itajengwa kwa kiwango cha lami. Naomba kuwasilisha.